Ya Shirika la Nyumba la Taifa ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 14 Novemba 2022. Wiki mbili zilizopita tulizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, tukawaambia kwamba sera hiyo ilikuwa inaenda kuzinduliwa kesho tarehe 21 mwezi wa huu wa 10, lakini baada ya kuwa tumesema tunaenda kuzindua sera hiyo ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa, yalitokea maombi mengi. Watu wengi walianza kujiorodhesha online ili waweze kuhudhuria uzinduzi huo, wengi wa ndani ya nchi na wengi pia wa nje ya nchi. Sasa kukawa kuna maombi ya wawekezaji kutoka sekta binafsi hasa walioko nje, wawekezaji wa kimataifa na wale wa diaspora, wakaomba tusogeze mbele kidogo ili na wao wapate muda wa kujiandaa kuweza kuhudhuria. Sasa ndio maana tukawa tumesogeza mbele, tukakubaliana kimsingi tusogeze mbele ili tuweze kufanya uzinduzi huo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Ukumbi ni ule ule ambao tulikuwa tumetangaza mwanzo wa Julius Nyerere Convention Center jijini Dar es Salaam. Na kauli mbiu ya jambo hili tunasema tunajenga taifa letu na sekta binafsi. Na labda tu niseme kabla sijamkaribisha mkurugenzi kuzungumza, niseme tu kwamba sera hii ya ubia Shirika la Nyumba la Taifa ilianza tangu mwaka 93. Na sera hiyo tangu kipindi hicho mpaka mwaka 2010 tuliweza kuanza kutekeleza miradi 111 na wawekezaji kutoka sekta binafsi. Katika miradi hiyo, miradi 81 yenye thamani ya shilingi bilioni 260 imekamilika na tayari inafanya kazi kwa maana ya shughuli za makazi na shughuli za biashara. Lakini miradi 30 bado inaendelea kukamilika na hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 60. Jumla ya uwekezaji huo wa miradi 111 ni bilioni 300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ukiingiza kwenye uchumi wa nchi bilioni 300 kwa kuwekeza kwenye sekta ya nyumba ni habari kubwa sana. Na kwa hiyo katika uwekezaji huo Shirika la Nyumba la Taifa liliweza kunufaika kwa sababu unaweza kukuta nyumba moja ilikuwa na wapangaji labda wawili, lakini mwekezaji akijenga apartment 40 maana yake umeongeza maeneo ya makazi. Sasa kwenye sera hii mpya tunaenda kuizindua tarehe 14 Novemba, imezingatia mambo mengi ambayo atayazungumza mkurugenzi, lakini inakusudia kufungua milango kwa sababu kama mnavyofahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza ushiriki wa sekta binafsi ili kufungua uchumi wa taifa letu. Sasa ili kuitikia mwitikio huo, Shirika la Nyumba baada ya kuwa limesimama tangu mwaka 2010 sasa likafanya maboresho kadhaa ya sera hiyo, na sasa ndio hiyo inaenda kuzinduliwa ili hatimaye sasa tuweze kufungua milango ya uwekezaji, sekta binafsi iweze, kwa sababu ni muhimili mkubwa wa uchumi, waweze kuingiza mitaji yao kuweza kufanya shughuli za ujenzi na Shirika la Nyumba. Tunataraji kwamba sera hii ya ubia inaenda kufungua milango, inaenda kuongeza ajira kupitia miradi ya ujenzi, inaenda kuongeza mandhari ya miji yetu, inaenda kuongeza mapato ya serikali kupitia mzunguko wa vifaa vya ujenzi na vitu kama hivyo. Lakini inaenda kupatia Watanzania nafasi kwa ajili ya makazi na kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Kwa hiyo ni sera nzuri ambayo kimsingi Shirika la Nyumba la Taifa tunaenda kufungua uchumi wa taifa letu. Sasa ili muweze kumsikia mwenyewe mkurugenzi wa uendelezaji wa biashara Bwana William Ngenya, ni vizuri sasa nikajaribu kumruhusu sasa aweze kuendelea kuzungumza na nyie, na baadaye mtauliza maswali, yuko hapa kwa ajili yenu. Karibu sana mkurugenzi.
Na kama alivyoelezea Bwana Muungano Saguya, Shirika la Nyumba linaenda kuzindua upya sera yake ya ubia. Hii ni sera ya ambayo ilianza kufanya kazi tangu mwaka 93 na hapa katikati imeshafanyiwa maboresho mara 4. Na maboresho hayo yote yamekuwa yakilenga katika kuweka mazingira bora zaidi ya uwekezaji, lakini pia kulipa shirika hisa zaidi katika miradi hii. Kama nilivyosema, kuna miradi kama 113 ambayo imeshafanywa, na miradi hiyo, kati ya miradi hiyo miradi 80 imekamilika na miradi 30 bado inaendelea. Na miradi hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 300. Sasa thamani ya bilioni 300 ni ile thamani ya hisa za shirika kwenye miradi, na hisa za shirika kwenye miradi hii ziko kati ya asilimia 25 kwenye baadhi ya miradi na mpaka asilimia 50 kwenye baadhi ya miradi. Kwa hiyo thamani ya miradi yote kwa ujumla zikiwemo hisa za wabia ni zaidi ya shilingi trilioni 1.2. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba huu ni uchumi mkubwa, kwamba shirika peke yake lina hisa bilioni 300 na thamani ya miradi yote ni zaidi ya trilioni 1.2. Sasa maboresho makubwa tuliyofanya katika sera hii, kwanza tumeangalia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa tunakutana nazo katika utekelezaji wa miradi. Kwa miaka 12 iliyopita tumekuwa hatujasaini mkataba mpya wote, tumekuwa tunatekeleza ile ya nyuma, lakini sasa umefika wakati tuboreshe sera yetu, tuweze kuifungua nchi, tuungane na Mheshimiwa Rais katika kuleta uwekezaji wa ndani na wa nje ili uchumi uweze kukua zaidi. Kwa hiyo tumeboresha sera ile kwa kuweza kuweka vitu vinne ambavyo mwekezaji yoyote anaweza akaangalia ambavyo yeye anaona inamfaa zaidi na kuomba na kufanya na sisi. Katika vitu tulivyoweka, kwanza tunatumia ardhi yetu kama mtaji. Na kwenye kutumia ardhi yetu kama mtaji tumeweka product mbili. Moja ile ambayo inampa mbia umiliki wa asilimia 40 mwishoni mwa miaka 15 ya uwekezaji, na ya pili ni ile ambayo inampa mbia umiliki wa asilimia 25 baada ya miaka 25 ya uwekezaji kwenye mradi. Nyingine ni ile product ambayo shirika linaweka ardhi pamoja na fedha kama mtaji na mbia anaweka fedha, then tunatekeleza mradi kwa pamoja. Hii ni ile miradi mikubwa ambayo thamani yake inazidi bilioni 50 na zaidi. Then product nyingine ni ile ya kujenga na kuuza na kugawana. Shirika linaweka ardhi, mbia anaweka fedha, jengo linajengwa afu linauzwa lote, na shirika na mbia tunagawana mapato yanatokana na kuuza jengo lile kutokana na umiliki wa hisa kwenye mradi. Na product ya nne ni ile ya long term lease, yani shirika linatoa ardhi kwa mkataba wa kati ya miaka 10 mpaka 30. Mbia anajenga, anaendesha jengo lile, na baada ya ule muda wa mkataba kwisha, basi jengo lote linarudi kwa shirika la nyumba la taifa. Hii watu wengine wanaita build operate transfer, yani BOT. Hizo ndio product nne ambazo tumeziboresha. Maelezo zaidi yatatolewa siku ya uzinduzi, lakini ningependa kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje, wakaribie, na nyinyi wanahabari karibuni. Mtajifunza zaidi kuhusu product hizi, kuhusu masharti yaliyopo ambayo tumeyaweka, na viwanja ambavyo tunaenda kuanza navyo kama awamu ya kwanza. Kama nilivyosema mwanzoni, dhana ya ubia inatokana na katika sekta ya ujenzi, inatokana na kuwa na ardhi ambayo ina thamani ya juu katikati ya miji yetu, ambayo sasa hivi aidha iko tupu au na majengo ambayo yamechakaa na thamani yake haikidhi thamani ya ardhi ile. Kwa hiyo sasa tunaenda kutumia ardhi hizo kama mtaji katika kuwekeza majengo makubwa na thamani kubwa ambayo yataenda kuleta tija kwa shirika, tija kwa mbia, lakini pia tija kwa taifa kwa ujumla.